Siku ya jana nadhani mliona ramsha ramsha zilivyotokea huko Nigeria kwenye harusi ya Priscilla pamoja na Juma Jux. Mastaa wengi sana kutoka Tanzania ambao walienda kwa ajili ya kumsupport wa Tanzania pia wakiwemo watangazaji, ma MC, mfano MC Garabi naye alikuwepo. Lakini cha tofauti zaidi ni kwamba mimi naomba niseme kuwa wa Nigeria wametupiga na kitu kizito kwenye suala la mavazi, na nimeona pia baadhi ya Watanzania wakiwachamba sana Watanzania wenzao ambao walikuwa huko Nigeria na namna ambavyo wao walivaa. Kiukweli si Watanzania tu ambao wanawasema Watanzania wenzao kwa kuwaangusha kwenye mavazi, bali hata baadhi ya Wanigeria wamekuwa wakiweka ushindani. Ni nani ambaye amependeza kati ya Watanzania ama Wanigeria wenyewe? Na kiukweli mimi nisimame upande wa Nigeria. Kiukweli wa Nigeria walipendeza na walitupiga sana na kitu kizito kwenye swala la mavazi. Watanzania tumeona namna ambavyo walivaa, walijivalia majoho yao ya pinki wenyewe, hawakuwa na baya. Na kiukweli kwenye swala la kuvaa nguo za tamaduni za Nigeria hauwezi ukawasema, kwa sababu ile ilikuwa ni ndoa ya kimila, hivyo ilitakiwa wavae mavazi yao yale. Lakini sasa swali linakuja, kwa nini walichagua pinki jamani? Why wachague pinki? Hem, tazama namna ambavyo wa Nigeria wenyewe walivyovaa. Yaani hawa ambao unaona wanaingia hapo ni crew nyingine tofauti kabisa. Wao walivaa aina yao ya rangi, yani ya tofauti kabisa. Lakini pia tukaona baadaye ndugu wa mwanamke wakawa wanabadilisha mavazi, wanakuja na vazi hili. Tazama hapo, huyo ni Korede Bello. Nadhani kwa upande wa Nigeria yenyewe, kwa watu wa kawaida walipanga kuvaa nguo kama hiyo hapo ambayo Korede Bello hapo anaonekana anaimba amevaa hiyo mnahitaji ni green, kijani. Yes, nadhani wengi walionekana wakiwa wamevalia hayo mavazi. Lakini pia kwa Watanzania wao tuliona wamevalia pinki, kwa wanawake wao walivaa nguo za aina tofauti tofauti. Sasa jamani, huko Nigeria ninavyokuambia sasa hivi nimefuatilia kwenye blog zao, kwenye page zao za Instagram, huko ni kichambo tu kinaendelea, kidizani kama wale watu wa fashion wanazungumzia ni namna gani Watanzania walivyovaa. Mfano hata Diamond naye mliona nadhani alivaa alia lake naye joho lake la pinki. So na kina Jinako pia wakina B Dozen Twanga la Tees nao walikuwepo wamevalia yale majoho ya pinki. Sijajua ni nani aliwashauri, lakini I don't know. Unaweza kuona hapo kama Diamond aliweza kuvalia ile ya pinki. Tazama kwanza hii picha ya upande wa kushoto ya huyu mwamba namna ambavyo alivyotokelezea. Alafu tazama hii picha ya upande wa kulia Billnass alivyovaa. Hivyo ndivyo ambavyo Watanzania walivyovaa jamani. Kweli. Na mnajua wa Nigeria waga wanaga kazi mbovu kwenye shughuli zao. Yaani Mnigeria ukimwambia ukimkaribisha kwenye kipaimara cha mwanao atakuja kama yeye ndo mwenye hicho kipaimara. Sijui unanielewa vizuri. Yaani hawanaga kazi mbovu. Wewe mtazama jamani Billnass alivyovaa hivi. Kweli unatoka Tanzania, umepanda ndege, unavaa joho kinyonge hivyo jamani. Hem, tuambizane. Lakini pia muangalie na Dvoice naye alivyovaa. At least hata mara 10 Dvoice. Maana Dvoice amevaa kawaida sana. Tazama Diamond amevaa joho lake la pink. Why pink? Yaani mimi kinachoniumiza why? Basi kama kungekuwa na pinki, wangevaa hata nguo nyingine, kungekuwa na nguo nyingine za kubadilisha kama ambavyo wenyewe wa Nigeria walikuwa wanabadilisha. Unajua wa Nigeria wenyewe walikuwa yani ana nguo zake ni full set, ana nguo kama tatu. Yaani hapo akitoka hii baada ya muda fulani anaenda anavaa nyingine. Tazama Dvoice amevaa joho lake la kawaida kabisa. Utasema yani amelichukua tu kwa akasema mimi naenda kwenye harusi, hakuwa amejipanga. Hem, tazama wa Nigeria wenyewe walivyotokelezea. Lakini pia kikubwa zaidi ambacho kimetrend huko Nigeria ni huyu mwanadada ambaye amevaa gauni lenye picha ya Priscilla pamoja na Jux. Kidizani kama watu nao wamemchamba huyu dada. Uzuri si Mtanzania, ni Mnigeria huko huko Nigeria. Yalifika kwenye harusi akiwa amevaa picha ya Jux ikiwa kwenye upande wake wa kulia kwenye ziwa upande wa kulia, lakini Priscilla ikiwa picha yake ikiwa kwa chini. Watu wamemsema sana, kwa nini uje kwenye harusi ya ndugu yetu ukiwa umevaa picha ya shemeji yetu kutoka Tanzania? Wengine wakasema sikuta hata kwenye nguo yake ya ndani hapo kuna picha. Ila kiukweli zaidi hii picha ya Billnass nairudia rudia kwa sababu ndio picha ambayo inasambaa sana huko Nigeria na watu wamemsema sana. Dvoice, hebu niambie kuhusiana na Dvoice kwa namna ambavyo umemuona hapo kwenye hiyo picha iliyopita amevaa. Yeye unaonaje vazi lake? Mtazama huyu dada alivyovaa yani. Lakini pia hii picha ya Jux hapa, Jux kiukweli kwa sababu ndio mwenye harusi yake.
Yeye mashallah alipendeza sana, na kama nilivyosema hapo awali, hii ilikuwa ni harusi ya kimila, hivyo ilitakiwa uvae mavazi ya kimila au mavazi ya Kinigeria. Unajua Nigeria wana makabila machache sana, na makabila yote nchi kama nchi walishapitisha kuwa vazi lao la taifa litakuwa ni haya majoho, hivyo itategemea wewe una design vipi joho lako. Nikuulize wewe ambao unatazama sasa hivi, Tanzania, Kenya, Uganda, nyie mna vazi la taifa? Mna vazi ambalo hata wa Nigeria wakija kwenye nchi zenu mtasema wanavaa hivi, au ndo tutavaa Kimasai? Tutavaa bendera zetu? Hebu niambie hapo chini, unatamani vazi la nchi yako liwe vazi gani? Kwa sababu nimeona hata Madam Rita kiukweli jana aliwachamba sana, anasema jamani, kupendeza mmependeza, lakini kwa nini msingevaa hata nguo za Kimasai ili mkaweza kutambulisha utamaduni wetu wa Kitanzania? Mmevaa nguo za Kinigeria, yenyewe mnaonekana wa Nigeria. Hakuna Mnigeria ambaye atakutazama wewe atasema wewe ni Mtanzania. Mnajitofautisha vipi na hawa wa Nigeria? Hilo ndio swali ambalo Madam Rita aliuliza. Lakini pia moja tukio kiukweli ambalo mimi lilinivutia sana ni namna ambavyo Priscilla alivyokuwa akicheza na baba yake. Tazama hapo taratibu, Baba anayarudi kwa sababu anajua hapo mwanangu ndo basi tena ndo bye bye. Utakuwa unaishi zako Tanzania, si familia yako tuko hapa Nigeria. Unajua bwana, hakuna kitu kizuri kama au kitu cha kuumiza kama mzazi pale ambapo anamuaga mtoto wake kwa sababu ameshamzoea kumtumatuma, wewe uko wapi Priscilla? Kaninunulia vitunguu Priscilla. Sasa ile inakuwa haipo mara baada ya mtoto ambapo anaolewa, hususan mtoto wa kike. Hivyo kwa Priscilla naye atakuja zake kuishi Tanzania, au sio? Tazama huyu mwanadada na namna ambavyo alivaa gauni lake, kwa ni la pinki. Hili ni Nigeria nikwambie, lakini alivaa gauni lake la pinki, ile ilikuwa zuri sana mashallah. Tazama akaa ameshika. Huyu naomba nikwambie ni mmoja wa watu maarufu sana kwa Nigeria. Nadhani ni mtu wa fashion, kama sio mtu wa fashion, lakini pia tazama gauni la huyu mwanadada jamani, ili gauni kiboko. Ila huyu dada huyu ambaye alivaa gauni lenye picha ya Jux, kiukweli hata mimi halinikwaza. Kwa nini uvae picha ya mtu bwana yake mtu anaolewa? Au unadhani iko sawa? Tazama hii picha ya Jux akiwa na mke wake, mashallah wamependeza. Ila kwa wanaume kiukweli mtu ambaye alipendeza kinoma noma ni huyu jamaa. Huyu jamaa mimi simfahamu, lakini alipendeza vibaya mno. Mimi nilitamani hata Watanzania wange designiwa namna hii. Tazama pia picha ya huyu dada ambaye amevaa ile gauni lake, gauni fulani hivi amazing. Kiukweli mimi naomba niseme wa Nigeria kwenye mavazi wametupiga na kitu kizito sana. Kama unabisha wewe ambao unatazama sasa hivi, niambie msanii gani wa Tanzania au mtu gani maarufu wa Tanzania ambaye alipendeza kuwazidi hizi picha ambazo tunaziona za wa Nigeria. Tazama huu mrembo alivyovaa. Hebu niambie wewe ambao unatazama hii picha ya Jux upande wa kulia na picha ya huyu mwamba, nani kapendeza? Kikawaida tuweke ushabiki pembeni. Yaani tuweke kwamba mambo ya no, not Jux, Billnass. Hii picha ya Billnass kulia na picha ya huyu mwamba. Tuweke ushabiki pembeni. Nani alipendeza zaidi? Yaani hapo tutoe mambo ya ushabiki. Nani alipendeza? Kwa sababu ukiangalia ili vazi la Billnass halina hata nakshi, halina hata unajua bwana, sisi tumetoka Tanzania tumeenda nchi ya watu kwenda, inabidi sasa nchi ambayo tulienda kwenye harusi ambayo tumeenda sisi, kwa kuwa tumetoka Tanzania ndio ambayo tunaenda kuchukua jiko, ilibidi tuvae mavazi ambayo wale wenyewe wakiona waseme kudadadeki, Tanzania ni noma, Tanzania ni balaa, kwa sababu Watanzania tumeenda kuwakilishwa na watu. Na kikweli kwa wanawake ambao alitoa kimasomaso, naomba niseme ni Nandy. Nandy alipendeza sana, lakini pia Billnass kwenye ile vazi atusamee, ila hili hapa kwenye suti hapa kidogo alipendeza sana. Na Nandy kikweli kwa namna moja ama nyingine akasema yeye alitoa kimasomaso, ila jamani wa Nigeria jamani, hii harusi walipania sana. Tazama huyu mama hapa alivyovaa. Nimekuwekea hapa na Instagram, unaweza kwenda kumtafuta baadaye. Tazama huyu dada alivyovaa. Yaani magauni yao ni magauni ambayo ase sijui alitumia muda gani kuyaandaa. Yaani wanaonyesha ni kiasi gani walikuwa wamedhamiria, wameipania hii harusi. Lakini pia nataka nione comment yako kuhusiana na huyu dada ambaye yeye alikuja na gauni ambalo lina picha za bibi harusi na bwana harusi. Tazama huyu mwanadada hapa alivyopendeza, mashallah. Wa Nigeria bwana, kiukweli kwenye kazi zao hawana kazi ndogo. Yaani wao kila kitu kwao ni kikubwa, na kiukweli huyu kaka mimi nimempa 100 ya 100 kwa namna ambavyo alivaa. Naweza nikasema ndio mtu ambaye alipendeza zaidi kwa wanaume, au sio? Lakini pia Jux naweza nikasema ndio, I mean kumradhi, not Jux, Billnass naweza nikasema ndio mtu ambaye aliboa kwa wanaume kwa ile vazi lake la pinki pinki. Ila udada gauni lake ni zuri japo tu Hiyo picha wewe weke picha ya mke wa mume wa mtu bana. Hata kama ni marafiki bana, unataka kumuiba unamwekaje kwenye upande wa ziwa la kulia jamani? Vipi bana? Lakini so far so good, mwanadada alipendeza sana sana. Tazama huyu naye. Yaani unaangalia gauni unasema jamani, ile gauni baada ya harusi hapa atalivaa wapi? Cheki chuma hicho kilivyopendeza. Lakini tazama hii picha ya Billnass na Nandy hapo, alipendeza kiukweli kwenye vazi hili. Billnass alipendeza, ila si hili la joho, alizingua sana. Hebu nidondoshe comment yako hapo chini na uniambie unadhani wa Nigeria tumewazidi kwenye mavazi ama wametuzidi? Lakini pia nini Watanzania tufanye, au nani pia ambaye amezingua zaidi kwenye haya mavazi? Yaani nani kachoresha zaidi, katuchoresha zaidi Watanzania? Dondosha comment yako hapo chini na utuambie. Lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe kwa sababu mimi na wewe ni wanafamilia. Ukisubscribe hapo utakuwa unapata habari zote ambazo tutakusogezea zaidi. Lakini kubwa zaidi hapo, muda si mrefu nitakupandishia video ya mwanadada ambaye amezingua zaidi kwenye hii harusi. Kidazani kama amewakera watu wengi sana sana sana. Endelea kubaki nasi.